Ndugu zangu wa Shinyanga, ndugu zangu wa Shinyanga, mimi hapa moja, nimekuwa maarufu kimataifa kwa sababu ya dhulma iliyofanyika Shinyanga. Nimekuwa maarufu kimataifa kwa sababu ya dhulma waliofanyiwa watu wa Shinyanga. Shinyanga ndio mkoa katika Tanzania hii, ndio mkoa wenye utajiri wa madini kuliko mkoa mwingine wowote katika nchi hii. Mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu huko Shinyanga, unakosea? Buzwagi iko Shinyanga, unakosea? Mwadui iko Shinyanga, unakosea? Mkoa wa Shinyanga ni mkoa wa madini katika Tanzania. Mwaka 96 Bulyanhulu waliuawa watu zaidi ya 50, wamefukiwa kwenye mashimo ya dhahabu na serikali ya CCM. Magufuli alikuwa tayari ni mbunge. Tuzungumzane ukweli. Maelfu na maelfu ya wachimbaji wadogo wadogo wa mkoa wa Shinyanga na maeneo mengine walifukuzwa kwa nguvu za kijeshi. Operesheni iliongozwa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga wakati huo Jenerali Tumainieli Kiwelu. Watu wameuawa ndani ya mashimo ili kuwapa wazungu mashimo yale. Hicho ndicho kilichonifanya mie nikawa maarufu kimataifa, kwa sababu nilianza kuyasemea maneno haya mara tu nilipoyafahamu, na ndicho kilichonipa kesi yangu ya kwanza ya uchochezi wakati wa serikali ya Mkapa. Dhulma kwa wananchi wa Shinyanga kwenye migodi mlikokuwa mnapata riziki imechukuliwa kwa nguvu za kijeshi na serikali ya CCM. Magufuli akiwa mbunge mwaka 96, ameingia bungeni 95. Na sio Shinyanga tu, sio Bulyanhulu peke yake. Mwaka huo huo 96, Lusu Nzega pale karibu na barabarani, maelfu mengine wakafukuzwa. Tarime 2001 Nyamongo, maelfu wakafukuzwa. Geita mwaka 98, 99, hiyo hata mimi nilishuhudia kwa macho yangu mwenyewe. Vijiji 7 vya uliko mgodi wa dhahabu wa Geita leo, mtakuja Nyamalembo, Nyankanga, Katoma na vingine. Watu wamenyang'anywa mali zao kwa sababu ya ukandamizaji wa serikali hii ya CCM, ikitumia nguvu za kijeshi, ikitumia mapolisi, ikitumia bunduki. Magufuli alikuwa tayari mbunge. Niambieni watu wa Shinyanga, huyu ambaye leo anajiita mtetezi sijui wa kitu gani, alikuwa wapi wakati mnafukuzwa Bulyanhulu? Alikuwa wapi wakati mnafukuzwa Bulyanhulu? Alikuwa wapi wakati mnafukuzwa Lusu Nzega? Alikuwa wapi wakati mnafukuzwa Tulawaka? Wakati mnafukuzwa Buhemba? Wakati mnafukuzwa Tarime Nyamongo? Alimtetea nani? Alimsemea nani? Mimi nilisema nikakamatwa, nikalala ndani, nikashtakiwa kwa uchochezi. Magufuli alimtetea nani? Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Aje kesho aseme alikuwa wapi wakati kilio hiki kikubwa kinawakumba watu wa Shinyanga. Aje, asije akaacha kusema. Sawa sawa. Wamekabidhi mali kwa wazungu. CCM yote imekabidhi mali ya Wasukuma wa Mwanza na Shinyanga na kila mahali na wananchi wa Tanzania, wameikabidhi kwa wazungu. Halafu leo anakuja anasema mkimpa Lissu urais atarudisha madini, atatoa madini yetu kwa mabeberu. Kwani bado yapo ni ya kwenu? Walishagawa yote.
Tulikoshukia leo kwenye ndege ni mgodi wenu ule. Bulyanhulu ni mgodi wenu. Geita ni wa kwenu. Wanyamongo Tarime ni wa kwenu. Nani aliyewapa hawa wazungu? CCM ya Magufuli. Kwa hii habari ya kwamba atarudisha madini kwa mabeberu, walishawapa mabeberu miaka ya 90. Mnanielewa Shinyanga? Mnanipata?